Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema ili kuwaenzi wazee na wazazi walioondoka duniani kunahitajika juhudi maalum za kuendeleza yale mema waliokuwa wakiyasimamia katika jamii. Mheshimiwa Othman amesema hayo leo akiendelea na ziara yake maalum ya kuwafariji na kuwapa pole wafiwa, wajane, wagonjwa na watu mbalimbali wasiojiweza katika mitaa tofauti ya mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Amesema kuwa wazee waliotangulia waliachia nchi mwenendo mwema wa kuwajali na kuwatembelea watu wanaokabiliwa na mazingira magumu katika maeneo na hali tofauti ya hapa visiwani, utamaduni ambao unahitaji kuendelezwa kwa hali zote ili kuimarisha umoja na ustawi bora wa jamii.
Tumepata salamu kwamba bado hali si nzuri, tukasema tuje tupitie tukujuilie hali. Nasema na sisi tumesema tupite tukujuilie hali, maana tuna ada hii ya mwezi wa Ramadhani kuwapitia wenzetu, kuwasikiliza hali zao wale waliokuwa wamepata mitihani ya maradhi.
Wagonjwa. Si haba, alhamdulillah. Na mimi nashukuru kwa mnanikumbuka. Ni hai bado.
Inshallah Mungu atakufanyia afwa zaidi.
Karibuni.
Haya, asante sana.
Bani wapeni chai. Wapeni chai.
Chai tushapewa huko.
Tupewa.
Naam. Lakini tumeambiwa tufungie
Hivyo amefahamisha kuwa jambo muhimu la kuzingatia ni pamoja na kudumisha utamaduni huo kwa kujali pia misingi ya kuwatembelea, kuhurumiana na kusaidiana miongoni mwa watu hapa visiwani, hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ili kuurithisha mwenendo mwema hata kwa vizazi vijavyo.
sababu ya Ramadhani, huwa tunasema kwamba wenzako wakikufuata peke yake ni dua, na ni dua ni moja katika kuomba shufaa kwa maradhi na matatizo mbalimbali ambayo mtu anayo. Kwa hivyo inshallah, hasa madhumuni yalikuwa ni hayo, tunapitia na wenzetu wengine, lakini na hapa tukapata salamu kwamba bado hali si nzuri, nasema tukupitie kukusalimu.
Jambo sihaba,
Hali inaendelea.
sijambo, jambo sihaba. Nilikuwa siwezi hata kutoka, lakini siku hizi nabatua kama mtoto.
Si haba inshallah, kama ulivyojifundisha mwanzo mtu ukaanza hivyo utautenda, basi inshallah na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Ehe, amina.
Utaanza hivyo tukija.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Othman ametembelea mitaa ya Bamita, Nyerere, Sebleni, Mkele, Good Time, Msikiti Makuti, Msikiti wa Jeshi na Michenzani katika majimbo ya Chumbuni, Amani, Magomeni, Kwahani, Shauri Moyo, Mpendae, Jang'ombe, Kikwajuni na Malindi ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Nashukuru alhamdulillah kuja kuona tembea kama leo tunakukumbuka, lakini tunakukumbuka japokuwa leo nasema muda wenyewe ndio huo huo, saa 24 zifanywe kila kitu.
Inshallah.
Basi vizuri, tunapitia na wenzetu wengine tuliopata muda.
Asante sana, asante sana. Inshallah. Asema wapeni salamu
Na.
Naye kaimu mwenyekiti wa mkoa wa Mjini Unguja kichama Bwana Masudi Khamis maarufu Masudi Tumbo, kwa niaba ya wakazi wa mitaa hiyo ameshukuru juhudi zinazochukuliwa sasa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar katika kuwafikia watu wenye hali dhaifu, akisema hiyo ni faraja na tabia inayohitaji kudumishwa ndani ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Kwa niaba ya mkoa wa Mjini tunatoa shukrani za dhati kwako wewe makamo kwa kutenga shughuli zako na muda wako ukasema leo uje wafariji wagonjwa wetu wa mkoa wa Mjini, na kwa kweli umefarijika vya kutosha, na hii mbali kisiasa, lakini hata kidini tumefanya kazi kubwa sana leo. Waliokuwa kidogo hali zao nyepesi leo watapata usingizi kwa kuja kwako. Kwa hiyo sisi hatuna mengi zaidi ya kushukuru sana kwa kuwa nawe toka asubuhi mpaka kufikia tamati. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupeleka nyumbani ukapumzike, ukapange mengine kwa ajili yako.
Mheshimiwa Othman katika ziara hiyo ameambatana na watendaji, viongozi mbalimbali wa serikali, jamii, vyama vya siasa na vikosi vya ulinzi na usalama ambao ni pamoja na naibu katibu wa haki za binadamu wa chama cha ACT Wazalendo Bipavu Juma Abdallah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea na ziara hii ambayo ni ziara maalum anayoifanya makamu mwenyekiti wetu wa chama, na ziara hii imeanzia katika mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo ameangalia jumla ya mikoa miwili kichama, Kaskazini A na Kaskazini B. Baada ya hapo ikaja ziara hii ikaja katika mkoa wa Kusini. Kwa upande wa kichama mikoa miwili ya Kusini ya Kati na Kusini Unguja, amefanya ziara hii na amewakagua watu ambao wamefiwa kwa kuwapa mkono wa pole, lakini vile vile wagonjwa. Na leo hii tupo katika mkoa wetu huu wa Mjini na takriban jumla ya wagonjwa 11 ameshawakagua pamoja na kuhani kwa wafiwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamina. Tumuombeeni kwa Mwenyezi Mungu kiongozi wetu huyu amzidishie busara na hekima, kuwa karibu na wale ambao wanakutwa na majanga na maafa mbalimbali.
Nikiripoti kwa niaba ya Pena TV, mimi ni Salim Khamis.